Kamati ya Seneti ya Afya inachunguza ardhi ya kituo cha afya cha Highridge ambayo imekabidhiwa mmiliki wa kibinafsi kuendeleza ujenzi wa nyumba za ghorofa. Hii ni licha ya usimamizi wa huduma za jiji kusitisha ujenzi huo mwaka jana. Gatete Njoroge anaarifu kuhusu ziara hii iliyoishia langoni baada ya maseneta kuzuiliwa kuingia ndani ya ardhi hiyo.
Ni ujenzi katika ardhi hii mtaani Parklands uliowafikisha maseneta hapa. Wanachama hawa wa kamati ya afya wakifika kuchunguza namna ujenzi huu ulikubaliwa katika ardhi ya umma. Kulingana na maseneta hawa, ardhi hii ilikuwa ya zahanati ya Highridge kabla ya kupewa mmiliki wa kibinafsi ambaye amejenga nyumba za kuishi.
We are here to find out whether due process was ever followed, because from the stories we've gathered, which we are now going to seek more information, from the stories we've gathered is that due process has not been followed.
We are coming to visit to inquire, why is the place locked? Why is the watchman locked inside? What is wrong with the proprietor coming here and telling us that this is how things have been done? He has rightfully acquired this land.
Kulingana na maseneta hao, juhudi zao za kutafuta majibu kutoka kwa huduma za jiji hazijafua dafu licha ya kutuma barua mwezi Novemba mwaka jana.
We are urging the DG, Badi, General Badi, to make sure that his team, especially those in the land department, should be able to answer our questions appropriately, and we are going to summon them to the committee, including the proprietor.
Kinachowashangaza hata zaidi ni madai kuwa mmiliki wa jengo hili anasemekana kutoa fidia kwa kujenga hospitali ya ghorofa mbili katika ardhi tofauti ya umma ambapo tayari kuna afisi ya mwakilishi wadi wa Parklands.
How do you compensate one land with another, to one public land with another?
This land grabbing will not continue. These cartels will not continue. We have to stop it. As a Senate, as an oversight body which protects the county governments, we will not allow.
Wanaoendeleza ujenzi hapo wakithibitisha kuwa ni wao wanaojenga hospitali pamoja na nyumba za ghorofa katika ardhi tata. Kamati hiyo kwa sasa imewapa siku 14 wahusika wote kufika mbele yao kutoa taarifa kuhusu umiliki wa ardhi hiyo na fidia iliyotolewa ya kujenga hospitali mbadala. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.